Assist your neighbor to stand so that we read the word of God. Luke chapter number 13, verse 6. He spoke this parable. A certain man had a fig tree planted in his vineyard. Sema amen. And he came seeking fruit. He came seeking on it and found none. Verse 7. Then he said to the keeper of his vineyard, "Look, for 3 years I have come seeking fruit on this fig tree and find none. Cut it down. Why does it use up the ground?" But he answered and said to him, "Sir, let it alone this year." Somebody say amen. Amen. Let it alone this year also, until I dig around it and fertilize it. And if it bears fruit, well. If not, after that, you can cut it down. Sema amen. Amen. Assist your neighbor to sit. Glory to God. Amen. Are you ready? Are you ready? Ningependa kuwa nachanganya Kiswahili na Kiingereza kwa sababu wengine wetu pengine tunaelewa Kiswahili zaidi, wengine wetu tunaelewa lugha ya Kiingereza, but I know the Holy Ghost will come in the house in a special way and meet everybody. Sema amen. Amen. Allow me to speak to God and we continue. Father, in Jesus' name, I welcome you in this place now. I pray that your presence will overshadow this place, and I pray that you come and meet your people one after another. Glorify your Son Jesus, O God, this hour, for the time has come. In Jesus' name, somebody say amen. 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 Luke chapter number 13, verse 6 to 9 inasema kwamba na kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa na shamba la mizabibu, na akakuwa kwamba mwaka wa kwanza akienda pale, na katika mizabibu yote kulikuwa na mzabibu mmoja. Mwaka wa kwanza akapata hakuna matunda. Mwaka wa pili akapata hakuna matunda. Mwaka wa tatu akasema hapana. Akaambia yule alikuwa anatunza, akamwambia yule alikuwa anatunza ile mzabibu, "Kwa nini huu mti hauzai matunda? Tafadhali ukate, cut it down." Lakini yule mtunza mizabibu akasema, "Sir, let it alone for this one year also." Somebody say amen. Amen. Then akamwambia, "Nitaupalilia, nitauchimbia, nitauweka mbolea, na mwaka mmoja ukiisha, ukizaa matunda, haleluya. Usipozaa matunda, bwana wangu, uko na ruhusa ya kuukata." Glory to God. Nami leo nimesikia Mungu akisema kwamba this is that season. Kwa hivyo tunaongelelea this is that season. Huu ni huo msimu. Somebody wave at me and say amen. Amen. Lovely people, wave at me and say amen. Amen. This is that season. Huu ni huo msimu. What am I saying? Number one, kwamba kuna mtu alikuwa ameweka investment yake. Nimeanza, so be very alert. Kwamba kuna mtu alikuwa ameweka investment yake ya shamba la mizabibu. Na amekuwa akikuja mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, kama vile mmoja wenu na kila mmoja mahali hapa, wakati unawekeza mahali, when you invest somewhere, you are desiring fruit. Can I go deeper, lovely people?
Wakati wowote unawekeza, ikuwe ni pesa zako kwa banki, ikuwe ni pesa zako umepeana mahali, ikuwe ni ng'ombe umenunua, ikuwe ni shamba umeweka miti, kama umewekeza pale, you are expecting fruit. Hallelujah. Na ndio maana mahali tunaambiwa mahali hapa, there is a man ambaye alikuwa ameinvest in the vineyard. Na kitu cha kushangaza ni kwamba mizabibu ile ingine yote ilikuwa sawa. Alikuwa anaenda anapata hii iko na matunda, anafurahia. Anapata hii iko na matunda, anaenjoy. Lakini kuna mzabibu mmoja. Sema mzabibu mmoja. Say one fig tree. Ulikuwa haujazaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Na kwa hivyo ile expectation yake ikaanza kuwa inapungua. Haleluya. Kwamba wakati wowote unaenda mahali umewekeza. We are talking about this is that season. Huu ni ule msimu. Sema amen. Kwamba wengine wetu tuko na expectation katika maisha. Ikuwe ni mambo ya kiroho, ikuwe ni mambo ya kikazi, ikuwe umepeleka mtoto shule, ikuwe una expect ukuwe na ndoa, ikuwe uko na mambo, you are expecting because umewekeza pale. This is that season. Lakini kwamba naona wale mwekezaji, the investor pale, akaingiwa na kitu inaitwa frustration. Sema frustration. Wale mnaandika, I'm going very fast, kwa hivyo ninaongea mambo ya number 3. Kuna frustration iliingia yule master. Glory to God. Akaingiwa na frustration. Akaunti yangu haileti investment ile nilikuwa nataka. Sipati interest ya kile nilikuwa natarajia. Nimekuwa nikingojea mtoto, nimefanya kazi ile huwa wanadamu wanafanya, lakini mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, I am getting frustrated. Can I come closer? Can I speak to somebody? Do I have a witness in the house ambaye amewekeza kitu mahali? Sijui ni ng'ombe wako pale shambani, sijui ni mifugo wako kule Lodwar, sijui ni wapi umewekeza, sijui ni mawazo yako, sijui ni school fees, sijui ni watoto umepeleka mahali, lakini mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, you are not seeing the future and you are getting frustrated. Can I speak to somebody here who is saying, I am that person ambapo nimekuwa nikingojea nipate promotion, nimetia nguvu, nimetia bidii, nimetia nguvu zote, nimefanya courses extra, lakini the fruit is not coming. Do I have a witness in the house? Hallelujah. Therefore, frustration has come to the house. But I came with a message. This is that season. Huu ni huo msimu. Maandiko yanasema namna hii. Alipoingiwa na frustration, alipoingiwa na kutaka kufa moyo, alikuwa ameomba lakini haoni matunda ya maombi yake. Alikuwa amefunga lakini haoni matunda ya maombi. Ribo katarababoza. I feel a heavy presence of God in the house now. I hear God saying the frustration has just come to be addressed. Everybody be alert now. Everybody, sijui ni nini umekuwa ukifanyia kazi. Umekuwa umekunywa madawa mwaka wa kwanza, ugonjwa hauondoki. Umekuwa ukienda kupata hivyo, sijui ni nini, but the frustration has come to your life. Ukianza huduma inadidimia, ukianza kuimba inadidimia. But I came with a voice from on high that there is a God who has been seeing you. There is a God who has been monitoring you. There is a God who has been close to you. And the frustration is getting addressed. Clap to God and somebody say amen. Today I have a very good congregation. Now I have a lovely people. Can I come close to where you are? I came to say God has seen your cry. God has heard your cry. Like it was in the time of the children of Israel. God has heard from heaven.
Mtunzaji, kata huu mti, unaharibu mbolea yangu bure, unaharibu maji yangu bure, unaharibu the ground for nothing. But just before the command was executed, just before the cutting was done, just before the cutting was done, the keeper said, "Sir," and there was a jumping in of divine intervention. There was a jumping in of divine intervention. Nataka kusema kwamba kabla haujakufa moyo, kabla haujafika kiwango cha kusema najiuzulu, kabla ya kusema Mungu amenisahau, kabla ya kusema nimetia nguvu na nimefika kikomo, I hear God saying, "Sir, let it alone this year also." Hallelujah. Sir, let it alone. Bwana wangu, mkubwa wangu, leave it alone this year also. Sijui ni wangapi wanaomba maombi kama haya, that God can come in their lives, that God can intervene, that God can hear in heaven and come. Kwamba kama vile wana wa Israeli, God can hear from heaven. Sijui ninaongea na nani, but I can see a heart saying kwamba Mungu nikumbuke siku ya leo. Hallelujah. Hallelujah. Maandiko inasema Jesus jumped in. Mtunzaji aka jump in. And for me, in that situation you are in, kwa ile jambo uko ndani yake, there is a divine intervention. And there is a Jesus of Nazareth. He is called the Messiah. He is called the advocate. He is called the one who was, who is, and who is to come. He is called the one seated at the right hand of God the Father, making intercession for us. I came to say we have a master. I have a Bokata. Nimekuja kusema namna hii, just before you give up, we have an advocate seated on high. The Bible says, wakati alikufa, akazikwa, akafufuka, aliinuliwa kutoka Bokata, akakaa kwa mkono wa mume wa Bwana, anatuombea, anatuombea. And that is the Jesus I came to proclaim. He is jumping in into your life. He is jumping in into your situation. He is jumping in into your case because God has been observing. Somebody say amen. There was a divine jumping in. Akasema, "Sir, let it alone." Bwana wangu, iachilie kidogo, niachilie kiasi. Habuka. The Bible says, akasema namna hii, mimi mwenyewe sasa I will dig around it. I will dig. Sir, let it alone for some time. Usikate, usiangamize. I will dig around it. Who am I speaking to today? Nasikia Mungu akisema God is about to start working. God himself is starting to get involved. I don't know kile kimekuwa kikukufrustrate, but God has committed himself that I will work on this one. I will handle that case myself. I will deal with it one on one. He has decided to come by himself. How many people are saying, "God, come by yourself"? Who are saying, "God, come by yourself"? Ni wangapi wanasema kwa hiyo jambo limenipea frustration, kwa hiyo investment imenipea shida, come by yourself? Can I have a witness on this side who is saying, "God, get involved"? Hallelujah. The Bible says, akasema, "I will dig around it." Mzabibu akasema, Mungu usiukate. I will work on it and fix the issues. Nitaenda niangalie ni nini kimekuwa shida. I will work on it. Sema amen. I will fix the issues. Nitashughulikia mambo yote.
Ambayo yamekuwa akikufanya ulie, ambayo imekufanya usikuwe na matunda, ambayo imekufanya uitwe majina fulani. God is going to work on them in the name of Jesus. On this altar I am pronouncing, God is going to fix some issues in your life. Mungu ataenda kufix your issues in the name of Jesus. Rebo katarababosa, tumekuona riba seketa. Mungu amekuona akiwa mbinguni ukilia peke yako, ameona ukilia karibu vika bosa, maadui wamekupiga mpaka wanasema tunakazika, lakini kabla hawajakuzika, there is a God lifting a banner in heaven, and he saying, Jehovah Adonai is my name, Jehovah Elohim is my name, Jehovah El Shaddai Roboka, and I said he is coming to fix the issues by himself. Hallelujah. I am going to remove the chaff by myself. Nitaondoa uchafu wote kwa huo mzabibu by myself. Hallelujah. Kuna uchafu utaondolewa by God himself. I don't know much, but God himself is going to do it. I am going to prune it. Nitachonga chonga huo mzabibu. Jehova, usiukate. Give it one more time. And I came to say, this is that season. This is that season. This is that season. Mungu akasema nitauwekelea, I will dress it myself. Nitaushughulikia, nitaupepeta pepeta, nitauwekelea, oyeboka, nitawekelea kinachofaa. I will dress it myself. Sir, let it alone.
Amen.
I will remove the stones. Kwa sababu mti kwa kawaida ukikaliwa na mawe hauzai. Wakulima wote wako kwa nyumba, punga mkono, sema mimi ni mkulima. Hallelujah. Maandiko inasema I will dig it, kuchimba. Hiyo ni kama kuna kokoto ilikuwa imekalia mizizi, anaondoa. Kama kuna mawe ililetwa na maji inakalia, ndio maana hatuoni matunda, anaondoa mawe. And God is going to trigger a digging. Mungu anaenda kuchokoza uchimbaji. If you are watching me online, I want to remind you that there is a God observing your case and is coming to your life. Ataenda kuondoa mawe yote. Sijui iliwekwa na shetani, sijui iliwekwa na ibilisi, but God himself. Kama vile aliondoa mawe ya Yesu akiwa kaburini, he drove the mawe alone. Aliondoka. Aliondoa mawe Yesu akachomoka. You are coming out of that tomb. You are coming out of that case. You are coming out of that situation because God is taking away the rocks and the stones. Pigia Yesu makofi, sema amen. I will remove the heart of stone by myself. Maana maandiko inasema, nawe Mungu niumbie moyo wa nyama, ondoa moyo wa mawe. There is going to be a shaking within here. There is going to be a triggering within here. And at the end of the day, God will have removed the stones. Will have removed the... And after that, we are going to experience God. This is that season. I don't know who I'm speaking to, but I hear God saying, I am going to dig it myself. Nitaenda kuondoa maadui wote. I am going to take away the predators. Kwa maana kama mzabibu umekaliwa na predators, sijui ni tumiti tunakula matunda, sijui ni nini tumidudu, sijui ni nini, mimi ndio nitapiga huu mzabibu dawa. Hallelujah. I am going to chase the predators myself. We are in a very deep spiritual environment now.
Yes.
You better connect. You better be very alert now. There are predators in your life. I don't know ni watu wangapi, ni kitu gani kimekuwa kikukunyonya kwamba hauzai matunda. Wale predators, ukitoa maua ya kuzaa kinanyonya. Umekuwa ukijaribu kufanya hivi kinanyonya, kinakaa kama rafiki lakini ni kupe. Kinakaa kama rafiki lakini ni kitu kinanyonya.
Wrong company. Wengine wetu hapa tumekuwa tukining'inia watu wasiofaa. God is removing them by himself. Wengine wenu destiny yenu, ukiinua mguu anakanyanga, ukiinua mguu anakanyanga. God saw you from heaven. And he came to proclaim a time has come. This is that season. Clap to God and everybody say amen. Clap to God and everybody say amen. Robo katalababosika. I am going to weed it myself. Let it alone. Sir. Mimi nitaondoa makwekwe. Nitaondoa keboka. Sijui ni kwekwe gani zimekuwa zikikula mahindi yako. Pakopa. Sijui ni kwekwe gani zimekuwa zikishughulikia kila ka investment, zinanyonga, zinanyonga, na badala ya kuzaa 100 fold, wewe uko hapo unang'ang'ana na 0 fold, wewe uko hapo unang'ang'ana na 20 fold. There is a God who is sitting in heaven who says, I saw you struggling to come out. I saw you struggling to break through. I saw you struggling to fight a double car. I am coming by myself to weed it out. Somebody say amen. Amen. There is a heavy presence of God in the house now. And I hear God saying again, akasema, I will dig it and I will fertilize it. Sio kuchimba peke yake, Bwana Odanga. Atawekelea manyoa mwenyewe. Sijui naongea na nani? Mtumishi wa Mungu, asante. Apoka. I came to say God has already meant the manure. God has already meant the fertilizer. God has aboka and is going to bring it by himself. Na ukiona maroli zinapinduka kwako, usikimbie, ni zako. Because the fertilizer is ready. Haya bo. Can I come closer to your heart? Kuna kitu umekuwa uking'ang'ana nazo mpaka unaenda kwa the wrong people. Settle down is bringing the manure. Settle down is coming because he is a faithful God. He is who I am. Yabo kaleba. Nasema he says he will fertilize it. Fertilize it. Fertilize it. Kwamba si mchanga wa kawaida, itakuwa na rutuba. Therefore I came to proclaim in this altar that when God starts fertilizing your life, when God puts manure in your life, wakati Mungu ataanza kuweka mbolea mwenyewe, wataanza kusema haukai kawaida, wataanza kusema hatukuaboka, lakini kwa sababu Mungu wa mbinguni ameanza kufanya kazi. Nimekuja kutahadharisha wapendwa wakati huu, wakati Mungu ataanza kuleta manure, msianze kukimbia, baraka ni zenu. Akianza kuleta manure, robo kata la baboza, maombi uliomba 2010, akianza kuyajibu, usikimbie kujificha, because God had your cry. Wakati Mungu ataanza kujibu maombi uliomba mwaka wa 2017 na kuanza kuleta majibu, usiseme ni nini kimefanyika. Hapo kata la babozia, ninasikia Mungu wa mbinguni akisema kama vile nilikumbuka Mephibosheth, vile nilikumbuka Mephibosheth, nimekukumbuka. And I am coming by myself. Sijui alikuweka wapi, but I hear God from on high saying, kama vile Mephibosheth, matapokatola, nitaleta manure, nitaleta mbolea, nitaleta neema, nitaleta favor, nitaleta grace, nitaleta victory, nitaleta grace, nitaleta kukumbukwa. Walikukataa, nitaleta kukumbukwa na kupendwa na kujaliwa. Rebokatalababo, si kwa nguvu zako, lakini kwa zia ishie, si kwa uwezo wako, si kwa qualifications zako, si kwa connections zako, lakini Mungu wa Mephibosheth, lakini Mungu wa Mephibosheth anakukumbuka. Kama niko na mtu kama huyo, pigia Yesu makofi, sema amen. Hallelujah.
Hallelujah. There is a heavy presence on the altar now. Everybody be very alert. I will fertilize it by myself. Nitaweka vitu ambazo kwa kawaida zionekani zinafaa, lakini manufaa yake si ya kawaida. Kwa sababu mbolea kwa kawaida watu wengi hawaipendi, lakini wakati inaingia inafanya kazi mzuri. Sema amen. Nitapea huu mzabibu ile tactic inahitaji ili izae matunda. I will educate it by myself. I will fertilize it. Maandiko inasema I will fertilize it and dug it by myself. Mimi nitafanyia huu mzabibu kazi mwenyewe. Nitachimba na nitafanya nini? Nitafertilize mwenyewe. Kwa hivyo maandiko inasema namna gani kwa kuchambua kwamba mimi mwenyewe kama ni maombi alikuwa amekosa, nitachokoza maombi ndani yake. Kama alikuwa amekosa neno la Mungu, nitamjaza kiu ya neno la Mungu. Kama alikuwa amekosa ushirika, nitakosa bokato la, nitachokoza ushirika ndani yake. Kama alikuwa amekosa chochote, nitabokata la babo. Kama alikuwa amekosa ufunuo, nitapea yeye ufunuo. Kama alikuwa amekosa wapendwa wanaofaa, nitalea bokala mazao. I will fertilize it by myself. Hallelujah. Therefore, man of God, kama wewe umekaa kwa hiyo kiti na unaomba maombi haya, kaa tayari na ukae chonjo. Wakati anaanza kufanya hii kazi, tutakuwa tunakaa mpaka kule, because God is going to shake the heavens and the earth. The dry land of the sea. Ataleta kile kinahitajika. Kama ni molebosa ataleta, kama ni yoyote anahitajika, akuwe Ongata Rongai atamuleta, akuwe Nairobi Central atamuleta, akuwe Kiserian atamuleta, because I'm going to fertilize the ministry by myself. Hallelujah. I am going to give it more commitment and a purpose for its living. Hii mzabibu imekuwa haizai matunda, pengine katika njia yake ilisahau inapaswa kuwa inanipa matunda. Look at me, everybody. Pengine kwamba ulisahau kuishi kwako ni investment ya Mungu. Kama naongea na wewe, sema umeanza kukuja. Ulisahau kwamba you are just not around to pass. Tunakusukumia sana mambo ya Mungu. You thought wewe ulilipuka huko na unapita kama tu mawe uanguke zaidi ile ingine. You are not that type. You are here for a purpose. Uko mahali hapa for a purpose. In fact, Mungu amekupea a breath kama investment. Amekupea hiyo wife kama investment. Na kama angeona haufai, angesema ukate na corona. But you are just here. Vijana mnadhania tu ni kukaa area. Sijui Mungu aliwaonea wapi. But he told me, I have come to cause an awakening. I have come to cause a revival. I have come to cause an awakening. Kama unahitaji neno kama hili, pigia Yesu makofi, sema amen. Huu mtu umekuwa ukikaa area, kazi yake ni kumeza tu, kumeza tu, kumeza na unalala, kumeza tu na unalala, kumeza tu na unalala. Mwaka wa kwanza, ai, mwaka wa pili hakuna kitu. But just before ukatwe, God has remembered you. And he's going to give you more commitment to the purpose why you are living. Atakupea sababu gani unaishi. Kuna watu kwa plot wanakuhitaji. Haleluya. Kuna watu hii mji inawahitaji. Wengine wenu mnangojewa kuhubiri. Wengine wenu nyumba door to door inawangojea. Haleluya. Tell your neighbor he is talking to me.
Msmailie, maana anaweza kuwa ameguswa pia. Msmailie, this thing is tough. Hallelujah. The next thing, wakati alisema I will dig it na nitaifertilize, akasema if it bears fruit, that is an assurance of an outcome. If it bears fruit, well, sema amen. Lakini nasikia sauti ya Mungu ikiniambia namna hii. Huu ujumbe umekuja majira ambayo ni kama it was just around, because man of God, when you told me to come, I listened to God and I listened to God, and the enemy literally fought this message. Mke wangu atakuambia shetani alipinga hiyo ujumbe mpaka najaribu kupindua inakataa. But we got victory to be here because I don't know who. Lakini Mungu anasema kama utazaa matunda, haleluya. Kama utazaa matunda, amen. Kama utazaa matunda, hosana. Kama huu mzabibu utaseboka, haleluya. Sijui ni nani naongea na yeye, but it is time to know God is monitoring your efforts. Mungu amekuwa akiangalia nguvu zako na kile unajaribu kufanya, na before you give up, it will bear fruit. Before you give up, it will bear fruit. Somebody say amen. Wengine wenu mmekuwa mkipigania sijui ni ndoa, sijui nini, lakini just before you give up, God is going to work on you, and if it bears fruit, well. If it bears fruit, well. Mungu akaniambia wengine wenu mmekuwa mkisumbuka na vitu hata hamwezi ambia pastor wenu. Mnadhania hiyo ni kitu nzito sana, lakini Mungu alifungua kamlango ya mbinguni akakuona, akakuona peke yako. And I came to speak to your heart. I came to speak to your situation. It will bear fruit. And there is going to be a praise in the house. There is going to be a glorious praise in the house. Because God will bring the fruit. Kwa sababu kile anaanzisha, maandiko inasema atakikamilisha. Maandiko inasema whatever he offers, he bringeth to a victorious completion. You are not a waste material to God. You are not a by the way to God. Wanaweza kuwa wakisema katika ukoo wenu hapo ndio mbali unaweza fika, but I came to say it will bear fruit. It will bear fruit. I don't know the limitation. I don't know the challenge, but I will dig it. I will fertilize it. Nitaichimba mwenyewe na itazaa matunda. If it bears fruit, hallelujah. If it bears fruit, hallelujah. Hapo ndio nasikianga tukisema na Mungu wa mbinguni, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuke, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimie hapa duniani yalivyo juu mbinguni. If it bears fruit, if it bears fruit, hallelujah. Can I go deeper, lovely people? Can I go deeper with this?
Yes.
Can I go deeper with this? If it bears no fruit, then angalia Biblia yako, angalia Biblia yako, angalia Biblia yako. If it bears no fruit, then cut it. Na hapo ndio maana nataka tuingie pamoja, maana hapo ndio tumekuwa tukisumbuka sana wapendwa. Hallelujah. Can I come closer to your heart? Look at your Bible now. Hakikisha inasema if it bears no fruit, cut it. Confirm inasema namna hiyo. Ukiona inasema namna hiyo, anza kuinua mkono tu polepole, nijue umeona hiyo. Sita bokalo baleba. If it bears fruit, cut it. Kama maandiko yako inasema namna hiyo, yaani uondoe huu mzabibu kama hauzai matunda, Bwana chomba. Hallelujah. Are we together in this? Are we together in this? Ili kusema namna gani? Yesu mwenyewe anasema namna hii, mimi mwenyewe nitatia.
Bidii. Mimi mwenyewe nitashughulika, mimi mwenyewe nitajihusisha, lakini huu mti utakapozaa matunda, utukufu kwa Bwana. Usipozaa matunda, Mungu aliabokaa. Cut it by yourself. Hii ni kusema namna gani? Tunahitaji kuambia Mungu tuko mahali hapa, hiki nimekifanya, hii nimefanya, hiki nimefanya, na ninaomba kizae matunda. Kama akizai matunda, kama haizai matunda, sitaki kujihusisha. Listen to me, everybody, look at me now. Sitaki kujihusisha na kuukata. I don't want to be the person to cut it. Sitaki nikuwe ni mimi nitaukata. Everybody be careful. Maandiko inasema wewe mwenyewe ukate. Can I speak to somebody? Wave at me. Wave at me. Wave at me. Maandiko inasema namna gani? Kama hautazaa matunda wewe mwenyewe, sio mimi, sio mimi. Chukua shoka lako, fanya kazi. Na hapo ndio injili watu wengi wanaifikisha. But I want us to go an extra mile.
Amen.
Nataka tuende hapo mbele kidogo. Kama unataka we go an extra mile, wave at me. Lovely people, clap to God and say amen. Kuna watu nimekuja kuongea nao, wengine wako mitandaoni, wengine they will watch this sermon 10 years down the line. But I came to say, kuna kitu umekuwa ukitia bidii juu yake, kina kitu umejaribu kizae matunda, kuna mtu umejaribu abadilike, kuna mtu umemwombea mpaka hauna sauti, kuna biashara umewekelea mpaka mikono, na badala ya kuzaa inakuangalia tu hivi. Kama una kitu kama hiyo kwa area yako, we smile tu, we smile. Huyu mtu umemhubiria, huyu mtu umemwambia wacha kwenda hii direction. Umesema Mungu wa mbinguni, mpaka unaogopa kuambia Mungu mapenzi yako yatimie. But I came to step on the live wires.
Amen. Amen.
Because this church needs a level of evangelism, level of an outreach, level of prayer, level of victory, level of prayer that is not normal to go forward. Can I go deeper with this? I'm telling you kingdom secrets. The moment you hear me switch the gears, be very careful. Maandiko inasema Bwana Mungu wa mbinguni, mimi ni mtunzaji. Maandiko inasema alikuja si kuhukumu dunia, lakini ikombolewe kwake.
Yes.
Can I speak to somebody? We have a Messiah ambaye anasema kazi yangu si kuchapa iondoke. Kazi ya kuchapa iondoke ni ya Mungu. Kazi ya kukata udanga ni ya Mungu. Kwa hivyo kuna wapendwa katika maisha yetu ambapo tunafika mahali na tunaambia Mungu mapenzi yako yatimie. Ukisikia imefika mambo ya mapenzi yako itimie, anything can happen. Anything can happen. Anything can. Nimeombea huyu mzee hataki kubadilika, mapenzi yako itimie. Nimeombea huyu mtoto, mapenzi yako itimie. Nimeombea huyu mshirika, mapenzi yako. Nimeombea huyu mdosi, mapenzi yako yatimie. The moment you hear that word in the Lord's Prayer, jua kuna kitu kinaingia in another realm.
Yes. Amen.
Nimeombea huyu mkubwa wangu hataki poka lapa sheketa, mapenzi yako yatimie. Nimeombea huyu neiba wangu, lakini mapenzi yako yatimie. Nimejaribu kwenda na washirika rebo sakata, lakini moke. Nimeombea huyu mtu kila wakati ananikanyaga, mapenzi yako yatimie. Nimeombea huyu mtoto lebo sakata, nimeombea hii bangi achane nayo, lakini mapenzi yako yatimie. Nimefanya kile naweza, huyu boka, huyu mzee, huyu mama hawachi tabia, mapenzi yako yatimie.
Amen.
Sijui ni wangapi wanaweza ona hiyo mzabibu ikifika hiyo level, mapenzi ya Mungu itimie. Sema amen. Kwa hivyo nasema namna gani? Kama ni kukatwa, Sio wewe ukate. Wengine wenu tunaingia realm ya Mungu. Wacha bwana. Fanya kuambia Mungu mapenzi yako yatimie. I'm talking very deep things God revealed to me in prayer. Therefore, kama Mungu anataka kuondoa kitu kwa maisha yako, usikiondoe mwenyewe, wacha aondoe. Kama kuna kitu unaona kimefika mwisho, usifanye sijui uanze kwenda kwa chief, kwa serikali, sijui nini wakuje waondoe, sijui amekupoka na, lakini nimekuja kusema ambia tu Mungu mapenzi yako yatimie.
Yes.
Kwa sababu kama ni kuondoa, ataondoa mwenyewe.
Yes.
Kama ni kukata, atakata mwenyewe.
Yes.
Kama ni kukudisconnect na hiyo fellowship, na hiyo relationship, na hiyo people, wacha kupigana vita mpaka wakuita majina mengine. Ambia Mungu mapenzi yako yatimie. Wengine wenu mnang'ang'ana mpaka unapigwa ngumi. Haupaswi kupigwa ngumi. Enda kwa magoti, ambia Mungu mapenzi yako yatimie.
Amen.
Na moyo wako upate amani. Na moyo wako upate amani.
Amen. Amen.
Amboka.
Hallelujah.
Cut it down, not me. Remove it, not me. Destroy them, not me. Punish them, repay them, not me. Sema amen. Sema not me. Not me. Not me. Not me. Amen. Hallelujah. Wengine wenu mnashikilia kitu, mnashikilia kitu mpaka Mungu anashangaa. Hii mpendwa ni shida gani? Mapenzi yako niachilie. Wacha niachilie. Hapana, nimesema ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ah, okay. Mnang'ang'ana mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu kwa hiyo shimo tena. Ah. Hallelujah. I came to save the world. Nilikuja kuokoa dunia mimi Yesu, mimi mchunga mzabibu, sio mimi kuhukumu dunia. Mapenzi yako yatimie. Sema amen. Roho Mtakatifu anatusaidia katika maombi. Wacha mapenzi ya Mungu itimie. Sema amen. Hallelujah. Kwa hivyo nasema namna gani? Do not curse your country. Usilaani nchi yako. Wacha mapenzi ya Mungu itimie. Hii vita yote tunaona ni watu wanajaribu kuingia mpaka kwa bedroom ya Mungu. Ati poka lama, I don't know. I came to say stop fighting God's battle. Sema amen. Don't curse your country. If God is going to curse your country, let him do.
Yes.
Can I go deeper? Don't curse your wife. Kama Mungu ameamua afanye kitu kwa sababu amekataa, wacha Mungu afanye. Don't curse her.
Yes.
Kama Mungu anataka kuchapa kiboko bwana yako, wacha kuingililia. Watanyoroshwa na watarudi laini. Wengine wetu tumekuwa mapenzi yako yatimie.
Yes.
Hii mzabibu lazima izae matunda. Hii mzabibu lazima izae matunda. Hii mzabibu lazima izae matunda. Na kama itazaa kwa kuchapwa, wacha ichapwe. Kama itazaa kwa kuwekelewa mafuta, wacha iwekelewe. Kama itazaa kwa kuchimbiwa, wacha ichimbiwe. Kama itazaa kwa bokatola, pigia Yesu makofi, sema amen. Do not curse your children. Let God work on them. Usilaani watoto wako, wacha Mungu awashughulikie. Usilaani maadui zako, wacha Mungu awashughulikie. Usilaani investment yako, wacha Mungu aishughulikie. Akitaka kufunga hiyo duka, atakuambia wakati wa kufunga. Naongea na nani hapa? Naongea na nani hapa? Wave at me. Ambia jirani yako amen. Mwambie tu amen. Mwambie tu amen. Pigia Yesu makofi kama wamesimama. Mtumishi wa Mungu, nimekuja kusema don't give up on life.
Yes.
Usirushe, sijui kwa Kiswahili hiyo inaitwa nini? Usisurrender. Ah, bado ni Kiingereza. Do not give up on life. Just let God work on it.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Stop trying. Usiache kujaribu. Hallelujah. Maandiko inasema nini? Usiache wokovu. Do not stop salvation. God is going to fight your battles. I'm about to close. Do not give up on your family. Usiachilie familia yako. Just continue trying. Sema amen. Kama Mungu anataka kubadilisha jambo, ataibadilisha. Sema amen. Do not give up on trusting God. Mteule, usiache kwenda kwa magoti. Do not stop trusting. Usiache kuamini Mungu. Sema amen. This is that season. Hallelujah. This is the season for growth.
Yes.
Huu ni ule msimu wa kukomaa na kuzaa matunda. Do not give up.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Do not give up, your promotion is coming. Usikufe moyo. Nilisikia Mungu akisema matunda ya kile umekuwa ukifanyia kazi inakuja.
Hallelujah. Amen.
Do not give up. Your favor is coming. Ninajua waliweka mitaro, wakaweka sengenge, wakaweka barrier, lakini wakati Mungu ataanza kuchimba hizo barrier, wakati Mungu ataanza kuondoa hizo mitego, wakati Mungu anaanza kufanya kazi yake, matunda ya jasho yako utaiona, matunda ya kilio chako utaiona, matunda ya mokalobozikila. Pigia Yesu makofi, sema amen. This is that season. Sema amen. Jesus is at work. Mungu ako kazini. Sema amen. Mungu ako kazini. Hallelujah. Mtumishi wa Mungu, Mungu ako kazini.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Look at me. Mungu ako kazini. Sema amen.
Amen.
Do not give up. Matunda yako inakuja. Neema yako inakuja. Kibali chako kinakuja. Majibu yako inakuja. Sema amen. Your answers are coming. Wapende wasipende, wakubali wasikubali, wakutane wasikutane, wakuboka rebesha, wakuite unapoya wasikuite, maposikita. Pigia Yesu makofi, sema amen. Hallelujah. Your answers are coming. This is another one. Nilisikia Mungu akisema, do not give up. Mke wako anakuja, mume wako anakuja, watoto wako wanakuja. Babo seketa my apple. Nasema kile umekuwa ukingojea ni mwaka wa kwanza, ni mwaka wa pili, ni mwaka wa tatu. Kuna mkutano mbinguni ambao umefanyika, kuna mkutano abosa. Sema amen. Nifungulie hii mtumishi. Pigia Yesu makofi, sema amen. This is that season. God is coming himself. Watoto, najua umelia upate school fees. Usianze kuchapa kamari, ngojea Mungu is coming. I don't know. Wacha kusukia wazazi wako, the fees will come. Usianze kuchukia ango yako. God is going to shake the heavens and the earth, the dry land and the sea. Kama naongea na wewe, ambia jirani yako, he is talking to me. Ambia wewe mwingine, he is talking to me. Si umwambie kwa Kiswahili because naona hajasmile vizuri. Sema amen. Msianze shortcuts. That Is what I'm hearing God saying. Stop shortcuts. Kama ulikuwa karibu kuanza. God is coming.
Yes.
God is coming by himself.
Amen.
God is coming by himself. And he's going to dig into your life. And when the digging is happening, kuna mchanga itakuwa inaondoka.
Amen.
Kuna mchanga itakuwa inaondoka. Kwa hivyo, don't expect tuanze kukuelewa from here. Because hatutakuwa tunakuona vizuri. Because uchimbaji unapoendelea huwa hawaeleweki vizuri.
Yes.
Sijui ni wangapi hapa washaichimba mtaro. Odanga una smile kama ushaichimba mtaro mahali. Mara mingi wakati unachimba hauelewekangi. Jasho inapita, but it's time to dig up. Jasho inapita, but upokata lababo. Wanakusikia ukiomba in the midnight, lakini ni uchimbaji unaendelea. Watakupata hapa kwa madhabahu saa 9 usiku, lakini uchimbaji unaendelea. Sijui ni nini kilikuwa karibu kinazaliwa, lakini shetani amekuwa akizima. Wakati kuzaa kutaanza, they will not understand you. Sema amen. Ambia jirani yako, this guy is coming into my business so much. Mwambie kwa Kiswahili. Mwambie huyu jamaa anaingilia biashara yangu sana. Pigia Yesu makofi, sema amen. Therefore somebody listening to me, I came to say Mungu amekuwa akitembea kwako. Amekuwa akiona unatamani kuzaa matunda fulani. Sijui ni matunda gani umekuwa ukitamani kuzaa. Because vile ninawaangalia kila mmoja ako na tamanio ya kufanya kitu extra mile.
Amen.
Sijui ni masomo umekuwa ukitamani degree. Sijui ni certificate fulani. Sijui ni kuolewa ama ni kuoa. Sijui ni kupata pesa kiasi gani. Mungu amekuwa akitembea. Akitembea anaona unajaribu, anarudisha ujumbe. Akikuja anapata unajaribu. Abokatole bazika. Lakini wakati huu ameona ni wakati awete. This is that season.
Amen.
This is that season. Na ndio maana mafuta inaanza kumwagika hapa. Ndio maana mafuta inaanza kumwagika hapa. Shetani ameshikilia hiyo mafuta siku mingi. Shetani ameshikilia hiyo mafuta. But I came as a forerunner. I came as a forerunner. Nilikuja kama forerunner kuondoa ile kate, kuondoa ile visiki, kuondoa kila kitu. Mafuta imwagike, mafuta imwagike, mafuta imwagike. Pigia Yesu makofi. Sema mafuta mwagika, sema mafuta mwagika, sema mafuta mwagika. Sijui Mungu wa mbinguni alikaa kwa mkutano, anaona tu tukutanishwe na huyu jamaa. Wakati hii mafuta itamwagika, kila nyumba itafikiwa, kila boma itafikiwa, kila watoto watafikiwa, japo kata lababo, kila mshirika atafikiwa, na kile Mungu mnaweza kuzaa kitaanza kuzaa. Sema amen. I came like the John the Baptist
Amen.
to declare your time has come.
Yes.
This is that season.
Yes.
This is that season. This is that season. The devil can do nothing about it. The enemy can do nothing about it. The enemy can do nothing about it. Watoto wako wataenda university na shetani hatafanya chochote. Utapata hiyo kazi na shetani hatapata chomoka. Utapata mume na hatabokelebeka. Utapata mke wako, utapata watoto, hiyo digrii utapata. Kupona kwako kunaingia, and the devil can do nothing about it. Because this is that season. Pigia Yesu makofi, sema amen.
Amen.
God is at work. God.
Amen.
Wale majina walikuwa wamekuita na ile macho ya madharau. I want to tell you after this service, hawatakuwa wanakuelewa, hawatakuwa wanakutambua, hawataboke labasiketa. Maana mchanga unapoondoka utawafikia.
Amen. The enemy is on notice. Sema amen. Kila wakati ukipanga kwa mpango anainuka, lakini kabla hajainuka atapatana na ile mchanga, atapatana na ile mawe. Akijaribu kujisort na kutokea, ushaenda the next level. Ah, mama, mama, ushaenda the next level, ushaenda the next level. Walisebe katopo robo katayababosa rebe sheketaboka boka lobo ketele. Wakijaribu kuinuka, there is going to be a darkness, there is going to be a confusion, there is going to be a bokatala rebeketelebeza. Na by the time wainuke, you will be there. Atasema, "What happened? Can anything come couple? Kuna chochote kizuri kinaanza tokea kwa huyu?" Watasema, "See what the Lord has done. See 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 what the Lord has done." Sema amen. Give Jesus a chance. This is that season. Everybody stand on your feet.
Osha karababusha. Libakatarababu.
This is that season. Give God a chance. Give God a chance. This is that season. Worship us at the altar now. Worship us at the altar now.